Derby ijayo ambayo inakwenda kupigwa Machi 1 katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, kama ambavyo imetangazwa na Young Africans ambaye ndiye atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Sio ya kawaida, yani sio ndogo kama ambavyo baadhi ya watu wanaweza kuchukulia. Hii ndo ambayo inakwenda kuamua msimu mzima. Huendi kamua msimu mzima nani anaweza kawa bingwa kati ya Simba, Young Africans au hata Azam. Lakini Azam yeye ukiangalia ameshapoteza mechi nyingi, ameshatoka draw nyingi katika mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo hii ambayo inakwenda kupigwa kati ya Mnyama na Young Africans, hii hapa naamini inaweza ikatoa mwelekeo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, nani anaweza kawa bingwa na mambo mengine kama hayo. Sasa mashabiki wanaita mechi ya heshima, lakini ukweli ni kwamba dabi hii inabeba zaidi ya pointi 3. Inabeba morali ya timu, inabeba imani, lakini pia inabeba nguvu ya mashabiki kuhusiana pia na hatima ya makocha. Muda mwingine inakuwa inaamuliwa na dabi hii ambayo inakwenda kupigwa Machi 1. Yaani ikitokea timu moja imefungwa kati ya Simba au Yanga, sasa benchi la ufundi lenyewe linakuwa linapata kashikashi ambayo sio ya mchezo. Shinikizo ambalo linakuwa linatoka kwa mashabiki sio la kitoto. Kwa hiyo hapa ndo hivyo nakuletea uchambuzi kamili kuhusiana na mechi hii ambavyo inakwenda kuleta matokeo ya ndani ya vilabu hivi vya Simba na Yanga, na inaweza kaamua mambo mazito ndani ya hawa wekundu wa Msimbazi, hali kadhalika upande wa Jangwani Young Africans. Bana, sasa kumbuka kwamba Simba na Yanga wote wanaingia kwenye hii dabi wakiwa na maswali makubwa kuliko majibu. Kwa upande wa Simba matokeo yanaweza kuwa mazuri, lakini kuna jambo moja ambalo linaendelea kujirudia sana. Simba ukumbuke kwamba kwenye mechi zao ambazo wamecheza wanaanza mchezo kwa nguvu, lakini wanapoteza control kadri ambavyo dakika zinavyokuwa zinazidi kusonga. Yaani unakuta kipindi cha kwanza Simba wanacheza vizuri, alafu kipindi cha pili wanakuja wakiwa kama nguvu zimepungua hivi. Lakini au wanaweza wakaja kipindi cha kwanza hapo kawaida, alafu kipindi cha pili wakaja kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo kadri dakika zinavyozidi kwenda, Simba kuna sehemu wanakuwa wanaishiwa power. Sasa hii kwenye dabi sio kitu kizuri kabisa. Lakini pia ukifanya makosa ya positioning, kwa maana ya sehemu gani ambayo mchezaji anatakiwa kukaa au kuacha nafasi ndogo, basi ujue kwamba Yanga bwana kwenye hili huwa hawasamehi kabisa, ukilinganisha na mechi ambazo wamezicheza, namna wanavyoshambulia kwa kasi, hawezi kukuacha kabisa. Lakini pia nikwambie kwamba kuna swali kubwa ambalo pia watu wengi wanatakiwa kujiuliza. Kocha wa Simba atabadilisha mbinu au ataendelea kuamini mfumo ule ule ambao unakuwa unavuja polepole, kama ambavyo nimekwambia hapo awali kwamba Simba wanaanza kwa kasi, lakini muda unavyozidi kwenda wanakuwa wanapunguza nguvu. Unajua sio kupunguza, ni wanapungua nguvu. Yaani wachezaji kuna namna kwenye physical hawajakaa imara zaidi. Sasa kocha wa Simba ataendelea kuamini huo huo mfumo wake anaotumia kwa hivi sasa, watabadili mbinu, kwa sababu mechi ambayo anakwenda kucheza sio ya kitoto bwana. Lakini pia kwa upande wa Young Africans ni kwamba kwa Yanga hali ni tofauti kidogo. Ushindi unapatikana, confidence ipo, lakini je, ni confidence ya kweli? Kwa maana ujasiri ulionao ni ujasiri wa kweli? Kwa sababu ukiangalia licha kwamba ameshinda takriban kwenye dabi mara 6 mfululizo, wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo pia, lakini confidence ulionayo ni ya kweli? Kumbuka kwamba Simba na wao wamefanya usajili imara pia, wamemwongeza mtu kama Gueye ambaye anafanya vizuri, Anicet Oura yupo pale pia kwenye eneo la backline, Lucien Derock anafanya vyema, Wilson Nangu. Sasa Yanga ujasiri ambao hapo nao wanaotamba nao ni wa kweli? Yanga wamekuwa wakitegemea sana moment moja au mbili kuamua mechi. Yaani wao wanaangalia ni kipindi gani ambacho timu pinzani inakuwa haipo imara, Hapo ndo wanakuwa wanatumia hizo nafasi. Na kumbuka kwamba ukicheza taratibu ukapoteza umakini, basi ujue bwana, sekunde chache pia Simba na wenyewe wana uwezo wa kukuadhibu. Kumbuka kwamba wana wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi. Hii ndio sababu wanasema Yanga wanaingia kwenye dabi hii wakiwa na pressure ya kuthibitisha kuwa wao ni bora na sio wabahatishaji. Kwa hiyo unaweza kukuta huu ushindi ambao Yanga wameupata mara kadha wa kadha unawapa ujasiri kwamba bana, ule tuliupata kwa uwezo na sio kwamba tulikuwa tunabahatisha bwana. Kwa hiyo wanaingia pia kwenye hiyo pressure wakitaka kuthibitisha kwamba walichokuwa wanakifanya miaka nyuma au kwenye dabi zilizopita kilikuwa ni uwezo wao. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa inaongezea pressure. Lakini kikubwa ambacho kinaamua dabi, yani nakwambia sio majina ya wachezaji bali ni maamuzi ya benchi kwa ninavyoona mimi. Yani nani ambaye atasoma mchezo mapema na nani ambaye ataweza kufanya mabadiliko sahihi, basi ujue huyo ndo ambaye anaweza kati ya Steve Barker pamoja na kocha Pedro yule wa Young Africans. Nakwambia kwamba dabi nyingi zinaamuliwa kwenye dakika, wengine dakika 15 za mwanzo, wengine dakika 10 za mwisho. Na hapa ndipo pia makocha huonekana kipi ambacho wanakuwa wanakitaka. Lakini pia mimi nikuulize pia kwamba nini ambacho kitatokea baada ya dabi? Baada ya dabi kipi ambacho kitatokea? Kwa mtazamo wangu mimi ambacho nakiona ni kwamba Simba akishinda dabi hii, morali itapanda. Mashabiki watarudi kuiamini timu yao, lakini pia pressure ambayo tunaiona kwa hivi sasa itahamia kwa upande wa Young Africans. Lakini kama Yanga akishinda, basi jue message itakuwa ni moja tu kwamba msimu huu yani ni wao ambao wanakwenda kutawala, hakuna cha kupoteza. Lakini vile vile dabi hii nakwambia inaweza kubadili mwelekeo wa ligi nzima, kwa maana ya nani ambaye anaweza kwenda kuwa bingwa na vitu kama hivyo, kwa sababu kumbuka kwamba Young Africans wakishinda wataendeleza utawala wao na wataongeza gap la point kati ya wao na Simba Sports. Lakini Simba wakishinda pia na wao pia watakuwa wanatengeneza kitu kipya na morali itapanda zaidi kwa wachezaji wake. Sasa hivi kwa maoni yako wewe unaona ni kipi ambacho labda kinatakiwa kufanyika na hizi timu zote mbili ili kuibuka na ushindi? Kwa sababu kwa maoni yangu hii dabi sio ya kawaida kabisa. Hii dabi inakwenda kuamua hatima ya miamba hawa wawili katika soka la Tanzania. Unaona nani ana pressure kubwa zaidi kwenye hii dabi ijayo ya Machi 1? Ni Simba au ni Young Africans? Basi niandikie maoni yako hapo chini. Tupiganie basi hoja, basi tuone ni kipi ambacho wewe unasema hapo. Tushindane kwa hoja ili mambo yaweze kuwa sawa bin sawia. Niandikie hapo chini na mambo yatakwenda vizuri zaidi.